الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد. Pendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi cha kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokusanywa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu anachokiita Riyadhus Salihin, bustani za waja wema. Mpendwa mtazamaji, tupo katika mlango wa 14 tukiwa katika hadithi za mwisho kabisa katika mlango huu unaoitwa al-iktisadu fil amal au al-iktisadu fil ibada, kufanya ibada katika kiwango cha wastani. Tunaona kisa cha Nabii Allah, kisa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, mmoja kati ya masahaba wake wakubwa ambao amewalea katika malezi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anataka kila Muislam aleleke katika malezi hayo. Abdullah ibn Amr ibn al-As ibn Wail radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa ni katika jumla ya vijana wenye hamasa kubwa, min akbar zuhad, ni miongoni mwa watu wakubwa walioipa mgongo dunia. Raghba yao ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, himma yao ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyoyaamrisha. Ikawa Abdullah ambaye katika moja ya manakibi yake kana tallaan lilquran, alikuwa ni msomaji mkubwa kabisa wa Qur'an. Sauti yake, makhariji yake, ufasaha wake. Lakini pamoja na hayo yote, Abdullah ibn Amr ibn al-As alijipangia ratiba ngumu sana katika upande wa ibada. Katika ibada za sunna alijiwekea mambo matatu ambayo yanachukua muda wake wote wa masaa 24. Yasumu nahara maasha, katika kipindi cha maisha yake yote atakuwa akifunga mchana. Mtume akamwambia la, hilo haliruhusiki. La sama la siyama man sama al-abad, la siyama man sama al-abad, au la sama man sama al-abad. Hakufunga mwenye kufunga milele na somo yake ikawa ni yenye kukubaliwa. Kwa hiyo hilo liondoshe. Utaratibu ni upi? Akapewa utaratibu wa kufunga. Akaja pia kwamba annahu yaqumu ma yaqumu min al-layl, annahu ma yanamu al-layla abada, kwamba hatolala usiku milele, siku zote usiku atakuwa anasimama anafanya ibada. Lakini katika ibada zake kuna sehemu anasali na kuna sehemu anasoma Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pia akamkataza katika hilo, akampa miongozo, akamwambia ahabbu siyami ila Allahi sawma Daud, saumu Daud au siyamu Daud. Saumu ipendezayo zaidi kwa Allah ni saumu aliyokuwa anaifunga Nabii Allahi Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa Daudi alayhi salam anafunga siku moja na anafungulia siku ya pili. Wa ahabbu salati ila Allahi ta'ala salatu nabiyillahi Daud, na swala bora kabisa Swala impendezayo zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala za usiku ni ile swala aliyokuwa akiiswali Nabii Allah Daud. Alikuwa akiswali vipi? Yanamu nisfa al-layl, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama 1/3 ya usiku. Wayanamu sudusahu, na analala 1/6 ya usiku. Allahu akbar. Vipi? Alikuwa muda wake wote anaugawa katika mafungu 6. Yani kama kuna masaa 12, haya masaa 12 ya usiku anayagawa katika mafungu 6. Anayagawa katika mafungu 6. Kisha katika haya mafungu 6 analala nusu yake, analala nusu yake. Kisha yale mafungu matatu yaliyobakia, theluthi yake moja anaitumia. Kisha kinachobakia yale masaa mawili yaliyobakia analala tena, ambayo ndio sudusi. Kwa maana ikiwa usiku unaingia kuanzia saa 1 na unatoka saa 12, ina maana kuna masaa 6. Masaa 6, masaa 11. Kwenye haya masaa 11 au masaa 12 unayagawa katika mafungu 6. Yani unalala mpaka saa 6 usiku, alafu yanabakia 6, masaa 6. Masaa 6 haya unayagawa katika mafungu matatu, mafungu matatu. Alafu fungu moja unalitumia kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kwenye masaa 6 yaliyobakia, masaa mawili unayaweka kwa ajili ya ibada. Yakisha ya masaa mawili ukishamaliza kumwabudu Mola wako, yanabakia masaa 4. Sema masaa 4 haya mawili manne pia unatumia kwa ajili ya kulala. Wakana yasumu yauman wa yuftir yauman, na alikuwa akifunga siku moja na anakula siku moja. Wala yafiru idha laqa, lakini pia Nabii Allah Daud alayhi salam anapoingia katika mapambano na wasiokuwa waumini, yeye akiwa katika upande wa waumini anapambana na watu maasi, basi alikuwa vita ya namna hiyo yeye hakimbii, anapambana kuanzia mwanzo wa mapambano mpaka mwisho wa mapambano. Sallallahu alayhi wa ala nabiyina afdal salati wa taslim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, qala, amesema Abdullah ibn Amr ibn al-As, ankahani abi, aliniozesha mimi baba yangu, imra'atan dhata hasabin, mwanamke mwenye cheo, mwanamke mwenye nasabu iliyo bora, mwanamke mzuri mwenye kuvutia, aliyetoka katika familia bora. Wakana yataahadu kunnahu, na bwana baba yake huyo anasema Abdallah, wakana yataahadu kunnahu, na alikuwa kunnatahu, alikuwa Abdallah, alikuwa mzee Amr ibn al-As yataahadu kunnatahu, akimtembelea na kumzuru mkwe wake siku baada ya siku toka alipoozesha, anapitia kwa mkwewe na kumuuliza juu ya maisha wanayoishi yeye na mumewe. Fayasaluha an ba'liha, akawa mzee Amr ibn al-As anamuuliza mkwewe an ba'liha, kuhusiana na mambo ya mumewe, yani vipi mumeo, mnaishi vipi? Na hii ni katika jumla ya akhlaqi nzuri, yani kwamba baba mkwe anatakiwa amuulize mkwe binti yake maisha yao yako vipi na mumewe, au mama mkwe anatakiwa amuulize binti yake au mkwewe maisha yao yako vipi na mwenzake. Huu ni katika utaratibu wa kawaida tu. Kwa hiyo mzee Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu wa arda, kana yataahadu kunnatahu, alikuwa akimtembelea tembelea mkwewe, ai imraata waladihi, mke wa mtoto wake wa kiume. Fayasaluha an ba'liha, na akawa anamuuliza kuhusiana na mumewe. Fatakulu lahu, naye huyu mwanamke hujibu kumwambia mkwewe, ni'ma rajulu min rajulin, hakika huyu mwanao, ni'ma rajulu min rajul, ni bora ya waume kulikoni waume wowote wengine. Ni'ma rajulu hadha, bora ya wanaume ni huyu, min rajul, kuliko waume wengine. Huyu jamani bora safi kabisa baba, mwanamume mzuri, na uzuri wake, lam yata lana firashan, hajawahi kuligusa godoro letu, hajawahi kuligusa godoro letu, hajawahi kukanyaga godoro. Walam yufattish lana kanafan, lakini pia hakuwahi kupekura, hakuwahi kupekua lana kanafan, stara yetu, stara niliyokuwa nayo hakuwahi kuifunua. Yani ni kinaya kwamba mwanaye hajamgusa mkewe kwa namna yoyote, hajawahi kumfunua stara yake hata wakati mmoja. Hii maana yake hawajawahi kushiriki mahusiano kwa namna yoyote, na masiku yameshapita mengi. Mundhu atainahu, toka tulipomjia, yani toka tulipokuja hapa, huyu bwana mchana amefunga, ikifika usiku baada ya Isha anatandika msala wake, anakongota sala mpaka alfajiri. Masiku yanakatika, miezi inakatika, yeye ni zahid zahid zahid, yani amebobea katika ibada tu, mashaallah. Ni'ma rajulu min rajul, ewe baba, bora ya waume ni huyu bwana, hana usumbufu na mimi, hana usumbufu kabisa, hapandi kitandani wala hanishiki nguo yangu, mashaallah, mume safi kabisa. Mzee akajua kwamba hapa huyu binti amemjibu kihikma, katika lugha ya kuonesha kama anamsifu mtoto wake kwamba ni mcha Mungu, lakini ndani yake inabeba message kwamba mwanao anavunja haki zangu ambazo nilistahili kupatiwa. Kwa hiyo mzee Amr ibn al-As alipopewa tatizo hili hakulifanyia haraka katika kulisumbukia na kulitolea ufafanuzi. Ikawa kila siku anakuja anamsikiliza mkwewe, vipi hali inaendeleaje? Huyu bibi anamwambia hali ni kama vile baba, kijana mashallah anafanya ibada uzuri kabisa usiku kucha na asubuhi wakati wote anafunga. Alipoambiwa hivi sasa, akaona kuna haja ya kuchukua maamuzi yaliyokuwa mazito. Ni maamuzi yepi? Tupate mapumziko, na baada ya mapumziko tutaendelea na kipindi chetu.